Sio kwamba ni unalazimika kukagua nje ya nchi, ni kwamba unaamua kwamba sasa nikague nje ya nchi. Kwa hiyo sasa Tanzania sasa tumeamua kwamba magari tusikague nje ya nchi, sasa magari yakaguliwe hapa nchini. Na kuna faida nyingi ambazo zinatokana, of course ziko faida ambazo zinatokana na kukagua magari nje ya nchi, kwa maana ya kwamba kuna magari yatakuja kama yamekaguliwa kweli kweli, tutakuwa na uhakika nayo kwamba ni mazuri. Lakini tukumbuke pia kwamba kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba unakuwa umehamisha ajira, sababu kampuni zinazofanya kazi hizo maana yake ni kwamba kutakuwa na nafasi za ajira umezitengeneza nje ya nchi. Lakini pia kuna masuala ya mapato, kuna masuala ya usalama wa mazingira, wa magari na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama nchi tunadhani kwamba kwa sasa tuna uwezo wa kufanya hizo kazi, na ndio maana sasa tunasema kwa sababu ile mikataba inaenda kuisha mwezi wa pili, sasa tunasema kwamba magari yakaguliwe baada ya kufika nchini. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kukagulia hapa nchini bado tutaweza kufanya vizuri, pamoja na kwamba programu yoyote unapoanza lazima uweze kuwepa changamoto. Kwa hiyo changamoto kwa vyote vile kwa kuanza zinaweza zikawepo, lakini nadhani swala zima hapa ni namna gani tutaanza na ni namna gani changamoto zitakazojitokeza zitakavyopatiwa ufumbuzi, ili sasa huo utaratibu wa kukagua magari hapa nchini uweze kufanyika kwa ufanisi. Na ili kuwe na ufanisi, maana yake wadau wote wanaohusika kwenye uagizaji na uondoshaji wa magari bandarini pamoja na mifumo ya bandarini yenyewe, basi uweze kusaidiana kuhakikisha kwamba huo utaratibu unafanikiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa kuanza kukagua magari hapa nchini, swali litakuwa je, huo ukaguzi utakuwa unaingiliana labda na taratibu za ushushaji kwenye meli? Sisi tunachosema ni kwamba kwa utaratibu uliopo tunafahamu kwamba ukianza kuingilia mchakato wa kushusha magari kutoka kwenye meli moja kwa moja ukaingiza kwenye ukaguzi, kwa vyovyote vile utachelewesha meli kushusha magari na utachelewesha meli kuondoka, ambayo kwa nchi inakuwa ni hasara. Kwa hiyo magari yatashushwa kwa utaratibu uliopo kutoka kwenye meli na kwenda kuwekwa kwenye eneo lake la maegesho ambalo limepangwa ndani ya bandari. Na pale bandarini kutakuwa na maeneo manne na kutakuwa na eneo moja nje ya bandari, na nitafafanua kwamba gari likifika, magari mengi madogo pale ndani ya bandari kuna yadi nne. Yadi nne kwa maana ya kwamba maeneo ya kuegesha magari yaliyoshushwa kutoka kwenye meli. Yadi ya kwanza inaitwa roll on, roll off, kwa kifupi roro. Kwa hiyo hiyo yadi ya roro ndio inayochukua magari mengi madogo madogo, na ndio eneo ambalo meli za magari zinashusha. Na hiyo yadi ikijaa magari hayo madogo huhamishiwa yadi ya pili inaitwa Kitopeni. Kitopeni, ambayo hiyo Kitopeni ni yadi iko upande ule wanakoshushia mafuta ya mafuta, meli za mafuta. Lakini karibu na hiyo hiyo roro yadi ambapo wanashusha magari madogo kuna yadi mbili za magari makubwa. Yadi ya kwanza inaitwa Kopa yadi na ya pili inaitwa Lighter Key yadi. Kwa hiyo hizo ni yadi ambazo wanahifadhi magari makubwa. Sasa ukiangalia kwa utaratibu wa namna magari yatakavyokuwa yanashushwa na kuwekwa kwenye maeneo niliyoyataja ndani ya bandari, ni kwamba tutakuwa, kwa sababu tunapozungumzia ukaguzi wa magari tunazungumzia seti ya vifaa vya ukaguzi. Kwa hiyo kutakuwa na seti, kwa hesabu tulizozifanya kutakuwa na seti za vifaa vya ukaguzi 12. Lakini hizo seti za vifaa vya ukaguzi 8 zitafungwa ndani ya hiyo roro yadi. Kwa ina maana kwamba yale magari madogo madogo yatakuwa na hizo seti 8 ndani ya roro yadi. Lakini hizi yadi mbili za magari makubwa kila moja itakuwa na lane na hiyo seti moja moja moja, Kwa maana sasa zitakuwa zimefanya seti 10. Halafu utakuwa na seti moja ambayo itafungwa kule Kitopeni kwa ajili ya magari machache ambayo yatakuwa yanatakiwa yahamishiwe kutoka Roro Yard yaende Kitopeni. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba ndani ya bandari maeneo yote ambapo yanaegeshwa magari yanayoingia kutoka nje yatapata huduma ya ukaguzi bila kujali ni gari kubwa au dogo. Ukihesabu hizo seti za vifaa vya ukaguzi utakuja kukuta zimefikia 11. Kwa hiyo ile seti ya 12 nielezee kwamba haitafungwa ndani ya bandari. Tumeshapata eneo pale UDA upande ambao kuna maghala mawili, na kule tunasema kwamba kwa sababu magari yanapokaguliwa hata nje ya nchi, likienda kukaguliwa likishindwa kukidhi yale matakwa ya viwango, gari husika huwa linapewa cheti kwamba limeshindwa kukidhi viwango na linarudishwa kwenda kutengenezwa. Kwa hiyo likisharudishwa kutengenezwa, wanalirudisha tena kwenye ukaguzi. Kwa hiyo likiingia kwenye ukaguzi, maana yake ni kwamba sasa wanafuatilia kujua kwamba je, yale marekebisho yaliyotakiwa kufanyika yamefanyika, ndipo sasa huyu anaruhusiwa kupakia gari kuingia kwenye meli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba gari hizi zinapokuwa zimeshashushwa sasa bandarini, hatua itakayofuata ni hatua ya uondoshaji wa mizigo kupitia mawakala, mawakala tunaita clearing and forwarding agencies. Kwa mawakala watafanya taratibu zao za uondoshaji wa magari kama kawaida mpaka wapate vibali vya kuondoa magari. Na hizi gari sasa zitakaguliwa wakati sasa zimeruhusiwa kutoka, kwamba gari hii imeshamaliza taratibu zote za kiforodha, kwa hiyo sasa linatakiwa kutoka. Kwa hiyo ndio linapita kwenye hivyo vifaa vya ukaguzi, na likishakuwa limepita kwenye hivyo vifaa vya ukaguzi linakaguliwa. Sasa kuna matokeo ya aina mbili, au litakidhi viwango kama ambavyo kiwango kinataka, au litashindwa kukidhi. Kwa vyovyote vile magari yote yatatoka, whether kama limekidhi au halijakidhi yatatoka. Lakini lile ambalo limekidhi viwango vya ubora ni kwamba lenyewe litaendelea na utaratibu mwingine unaostahili. Lakini kwa lile ambalo litakuwa halijakidhi litatoka bandarini kwa masharti kwamba linaenda kutengenezwa, na likishakuwa limetengenezwa sasa ndio haliwezi kurudi kukaguliwa tena bandarini, lenyewe litapelekwa eneo la UDA ambapo tunaweka hizo vifaa, seti moja ya upimaji wa magari ambayo yatakuwa yamesharuhusiwa kutoka bandarini kwa masharti kwamba yaende yakatengenezwe.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.